Haya, kama hatuna mwakilishi sharp, kama hatuna mwakilishi anayekwenda na kasi ya Rais Magufuli, tutayasikia kwenye bomba. Kwa hivyo mimi nakuja kwenu, najiweka mbele ndugu zangu, kwa sababu naamini mimi naweza kwenda na kasi ya Rais Magufuli. Hilo ni kwa sababu naweza kukutajia vigezo kadhaa. Kwanza, natoka chama anachotoka Rais Magufuli, na Rais Magufuli kashaiweka wazi, kama unataka usione maji tena, chagua mtu wa upinzani hapa uone cha moto. Pili, mimi na mtandao mkubwa na marafiki wengi ambao tunaweza kwa pamoja kushirikiana kutatua matatizo ya Muheza. Pamoja na kwamba naweza kuisukuma serikali, kwa sababu hata wenye mamlaka wa nchi hii, wafanya maamuzi wa nchi hii wote naweza kuwafikia, lakini pia kuna matatizo mengine yanaweza kuisha bila hata kufika serikalini, ndugu zangu. Kwa hivyo mimi najitoa kwenu kwa sababu najua sitaishi milele kama ambavyo nyinyi hamtaishi milele, ndugu zangu, na nataka kutoa mchango wangu. Nataka kutoa mchango wangu. Mimi ndio mtu sahihi zaidi wa kufanya shughuli hii, na wewe mchango wako kwenye shughuli hii ni kuhakikisha unanipigia kura tarehe 28 ya mwezi huu wa 10, ndugu zangu. Nafahamu miongoni mwa matatizo makubwa yaliyonifanya nikaomba nafasi hii ni tatizo la maji. Maji, maji, maji. Na kuita mara tatu maji. Maji, maji, maji. Kwa sababu maji yanatuletea masihara. Huu mfano kila siku naambiwa. Kuna mama alitoa kilemba chake hivi akaniambia, baba, mimi navaa kilemba sio kwamba nataka, nywele zinanyonyoka, baba yako anataka kuoa mke mwingine. Lakini niwahakikishie kwamba tatizo hili linakwenda kuisha, ndugu zangu. Linakwisha kwa sababu kadhaa ambazo mimi nazijua na nina maarifa nazo. Sababu ya kwanza ni kwamba kwanza serikali inakamilisha, inafanya miradi miwili ya maji sasa hivi. Mradi wa kwanza ni mradi wa kutoa maji Pongwe ambao tanki kubwa linajengwa Kilapula, na mradi huu ni kwa ajili ya Muheza mjini na Lusanga na kadhalika huku. Na mradi huu umefikia katika hatua ambayo maji yameshaingizwa kwenye matanki Muheza, lakini kinachotusumbua ni mfumo wa usambazaji. Mabomba yetu ni ya zamani sana, yalitengenezwa wakati Muheza na watu kidogo, na yalitengenezwa zamani, yameota kutu. Nasikia walijaribu kufungua maji yote yakapasuka siku moja tu. Ni kwenda kuhakikisha serikali ambayo imeweza kutenga fedha jumla ya shilingi bilioni 6.1 kuyaleta maji mpaka Muheza, inatoa fedha zaidi kwa ajili ya kutengeneza mfumo wetu wa usambazaji na maji yatoke ndani. Mzee wangu, maji ya Kibondei ya kuteka kisimani, sijui kuteka kwenye vituo, yanakwenda kuisha. Kila mtu ataweka maji ndani. Muheza mjini inatakiwa kuwa Muheza mjini, Muheza digitali.
Kile ambacho unakiona ndio uhalisia katika jimbo la Muheza, ambapo mgombea ubunge kupitia chama cha CCM Mwana FA Hamisi Mwinjuma anaendelea kumwaga sera, na ni mkutano wake wa takriban 100 na amebakisha takriban mikutano 6 hivi kukamilisha kampeni hizi. Lakini katika uhalisia huu watu wanafurahi na vile ambavyo anatoa sera na mapokeo yao ni kuhakikisha wanatarajia kupata jambo ambalo litahakikisha litawatatua kwenye kero mbalimbali. Vipaumbele ambavyo wamevitaja miongoni mwao ni kero ya maji kwa jimbo la Muheza. Mimi sina la kuongeza wala sina la kupunguza. Furaha iliyoje kwa wananchi kama ambavyo unaona. Kazi yangu ni kukufahamisha kile ambacho kinaendelea katika kila jimbo kwenye mkoa wetu wa Tanga. Mimi naitwa Ali Kashmiri, nyuma kamera ni Chris Kiondo.